Kwa hiyo naenda nayo vizuri sana, sina haraka tena.
Nilipoingia nimeogopa kidogo muonekano, nikaona kama mtu fulani yuko kwenye mkisufu.
Hamna, kawaida tu. Labda nikwambie, watu hujue waoga sana na haya maisha, waoga sana. Kwa hiyo mimi nakuwa kama mifano, wasiyaogope maisha. Sawa, washazoea kuwaona watu fudenke, kumbe hivi vitu ni vya kawaida tu. Huyu mdogo wangu mmoja anashona suti kali sana, yuko Magomeni, anaitwaje yule?
And PCB.
PCB anaitwa PCB huyo, balaa kwa mdogo tu mwenye miaka 26 27, ndio kaka yake ananivesha hivi. Kwa hiyo watu roho zinawauma, unajua kila watu wako wengi sana. Wewe ukilinga kuna wenzio wanatuhitaji, ndio iko hivyo.
Na mpinzani wako wakati umeingia nimesikia Musa Issa Tambuu anakuambia bana, suti ikawa umepachika kwenye mti.
Ah, huyo hujui bwana maneno yake. Vitu hivi anajiangalia, lazima aogope kuvivaa uzito. Unaweza ukavivaa mali zikayayuka ghafla, ukajikuta mali kesho uzioni. Kwani huyo hapendi kuvaa? Kuna vitu vinamfanya asivae. Wewe vipi? Nitafute kwa siku nyingine hivyo vitu nikueleze. Hakuna mtu asiyopenda kuvaa. Wewe uone hata yule anaokaa barabarani ukimnyanyua, ukimkogesha, ukimvalisha kabadilika. Anakwambia good. Sasa kwa nini wasipende kuvaa mwenye kujielewa? Kuna vitu vinamzuia, siri za ndani. Kuna mtu asiyopenda kuvaa wewe, bro.
Hivi Doto, mtu akikwambia kifupi, hebu yaelezee maisha yako.
Maisha yangu nitaelezea vipi? Ashajieleza. Siri maisha ashajieleza bwana. Kama usimdharau mtu basi. Alotangulia si kufika. Wa mwisho ndo anafikaga. Basi tayari ashajieleza.
Una watoto wangapi na umeoa?
Watoto wangu watatu. Watoto wangu watatu. Kwani sio umri huu bwana? Nina familia, nina mke, nimeoa.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya ambacho kilimkera sana mkeo?
Ah, hivyo vitu vya kijinga. Maswali gani unaniuliza bwana hayo? Maswali yauliza watoto wadogo huko form 1. Una habari za kuniuliza nini wewe? Kampuni gani sijui nini? Global si wewe.
Global Jubilee.
Wewe bwana, unajua wenyewe wana habari bwana. Wewe nakuheshimu, ujue mjanja mwenzangu. Kwa nini unauliza vitu hivyo bwana? Ah, vitu vya kijinga hivyo.
Unataka kukimbiwa na mama watoto, ndio maana nimekuuliza.
Nani bwana akimbiwe? Unatafuta maneno tu, siwezi sije kukimbiwa na maisha yangu yako vile vile. Sasa mimi nina nini mpaka nikimbiwe? Ukiona mtu kakimbiwa ujue tayari hana kitu. Mimi maisha yangu yale yale, matembele, ugali, dagaa, nyanya chungu, sana kimbiwaje? Ukibadilisha maisha nyumbani ndio pale unapoleta tatizo.
Na nimekuuliza swali la kuyaelezea maisha yako kwa sababu umekuwa ni mtu wa kuyaelezea sana maisha ya watu wengine.
Nani namuelezea? Ngoja nikakae kwenye kiti cha ofisi vizuri. Kuna mtu, ngoja nikwambie, duniani umuelezee mtu maisha, yeye ndo anajieleza. Unamuelezaje mtu maisha yake? Yeye ndo anajieleza maisha yake. Mimi siwezi kumuelezea maisha ya mtu hata siku moja. Yule mwenyewe binadamu ndo anajielezea maisha yake. Mimi yangu nimueleze wakati yangu yenyewe siwezi kueleza, ni marefu zaidi kushinda yake. Mimi nimetokea maisha ya tabu, maisha ya mtaani. Ndio maana unaniona jeuri kwenye mitandao kwa sababu wote hawaniwezi hao, wamekuja juzi tu. Sema ndo watu wa kujipendekeza pendekeza kwa watu ndio hivyo.
Mbona unaonekana kama unatupa jiwe gizani?
Labda nikwambie, sisi ndo wenyewe, sawa bwana, sisi ndo malume wenyewe hapa downtown. Veterani. Hao wengine wamekuja juzi. Sema ni hao ni watu wa kujipendekeza pendekeza. Sisi hatunaga maisha hayo. Kama uoni uoni, kama utaona utaona. Nani anafaa, nani ana juhudi. Basi.
Tumeona baadhi ya watu wakionyesha mijengo yao na maisha makubwa ambayo wanayo, lakini hatujakusikia Doto.
Ngoja nikwambie, maisha hayataki mashindano, maisha kama gwaride. Sawa. Wewe ukionyesha mjengo, mwenzio kesho anaonyesha gari. Sawa. Wewe ukionyesha gari, mwenzio kesho anaonyesha biashara yake. Kwa hiyo vitu ndio vilivyo kwenye dunia. Wangapi walishaonyesha mijengo? Wao wamekuja juzi tu form 1. Hao wanaonekana form 1 kwenye magorofa yao, gorofa moja, gorofa mbili. Wanaonekana ma form 1. Kuna watu walikuwepo walishindana zama hizo. Sasa uone hata watu sasa hivi hawashtuki. Vitu vilikuwa vya kawaida bro. Zamani, zama zile sisi tunasoma tunavuka barabara, ndio watu wanashtuka wanaongo hivyo. Sasa hivi utamwambia mtu mjengo bwana. Unaweza kusema nyumba yako kumbe ndio inaokuzika, ikimalizika ndio mauti wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye dunia, watu havishtui moyo. Sisi tunatakia kila laheri, tunafurahi. Wanaonyesha juhudi kwa watu. Si kwetu sisi, si maveterani wewe. Mimi nikiwa siona nalala naamka, unaniambia nyumba. Ushawahi kuniona nimelala nje mimi? Mpaka uniambie mwenzio kajenga. Wewe una akili kweli mwanahabari?
Na kati ya Mwijaku na